ولم يكن له كفوا أحد. أيها المباركون، إن علي رضوان الله عليه زار المقابر ذات يوما، فلما وصل هناك فأعلى صوته لأهل القبور، فقال علي الحيدر للأهل القبور: يا أهل القبور، كيف وجدتم لا إله إلا الله محمد رسول الله؟ فسمع صوتا من داخل القبور يقول: وجدنا لا إله إلا الله هي المنجية من عذاب القبر. وهو الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم وكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجه أبيه فارتد بصيرا، وأرسل رسوله شهيدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. قيل للصديق أبي بكر رضوان الله عليه: يا أبا بكر، كيف عرفت ربك؟ فقال أبا بكر الصديق: عرفت ربي بربي، فلولا ربي ما عرفت ربي. وأشهد أن محمدا رسول الله بعث لتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنة. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana akibatu al-mukaththibin. Hadha bayanun lin-nasi wa rahmah. Hadha bayanun lin-nasi wa hudan wa rahmatan lilmu'minin. Hadha bayanun lin-nasi wa hudan wa maw'izatan lilmuttaqin. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Sadaqa Allahul azim wa ballagha rasuluhu nabiyul karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa razikuna minash shahidin wash shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Jumamosi, miongoni mwa Jumamosi zilizopita, tuliwahi kupata mgeni katika msikiti wetu huu Masjidil Huda, mgeni ambaye alipofika fa'allamana an fadail bismillahir rahmanir rahim, alitufunza sisi fadhila za bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah kwa mawaidha yale aliyotuhusia nayo na akatuwaidh nayo katika Masjidil Huda. Allah atuongoze na pia ampe shifaa pamoja na mafanikio alipo. Itakumbukwa darsa yake ile aliyokuja nayo katika Masjidil Huda kwa kutubadilisha na kutujenga, na bila shaka ametujenga kwa kuwa ni mwalimu na alikuwa ni mtu alim katika marakiz mbalimbali. Lakini leo tunasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Shabun wasitan wasima, ni kijana mdogo kabisa, umri wake ni miaka 26, lakini leo hii siku ya Jumamosi tena anaiacha dunia na anakwenda kwa Rabbu khaliq as-samawati wal aradina wa mashariqi al-ardi wa magharibiha. Amerudi kwa Mola wake siku ya leo. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yuthabbitahu bilqawli thabit, azifanye kauli zake huko alipo iwe ni kauli zilizokuwa thabit na thawab, ziwe ni zenye kumiminikia kwa yale mengi mazuri aliyoyafanya katika ulimwengu huu. Nakumbuka moja katika masiku aliwahi kutufunza akatuambia miongoni mwa ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, aliposema hadithi hiyo, badiru bil a'mali saliha, kimbilieni kufanya matendo mema, fatakuna fitnatan, itakuja kutokea fitna, kakitai llaili mudlima, kama kipande tu cha usiku chenye kiza. Yusbihu rajulu mu'mina, atamka mtu asubuhi ni mu'min wa kweli, wayumsi kafira, lakini ikifikiwa na jioni mtu yule atakuwa ni kafiri mkubwa. Wayusbihu kafira wayumsi mu'mina, na mwingine atakuja kupambaukiwa asubuhi ni kafiri, lakini atafikiwa na jioni ni mu'min wa kweli. Yabiu dinahu bi'ardhin min ad-dunya, anaiuza dini yake kwa vijithamani vidogo tu vya dunia. Subhanallah.
Naikumbuka hadithi hii, min famihi wa min shafataihi alhama Allah qalbahu ila dini, Mungu aliupa ilhamu moyo wake katika dini, na leo tumekuwa tumetoa katika vinywa vyake mambo mazito ambayo kwa kuondoka kwake ndo tunaona yale mambo aliyosema. Yusbihu rajulu mu'min, mtu atakuja kuamka asubuhi ni mu'min wa kweli, akionekana yeye khamsu salawat, akionekana yeye munfiqu sadaqat, akionekana yeye muf'ilu lkhairat, akionekana yeye katika kila nyanja za kheri yeye yupo, lakini ana mambo ya siri. Wallahi lau ta'lamuhu la'ajabta ala nafsi, lau ungelikuwa unayajua mambo yake ya siri hayo ungelipata ajabu ya nafsi yako. Anakuwa ni mu'min pale anapokuwepo mbele za watu, wa huwa yusbih, ndo kapambukiwa na umuumini na kuwa muislamu wa kweli, lakini akiwepo katika chemba, yuko pembeni, hamuoni mtu. Yabiu dinahu biardhin min ad-dunya, vijithamani tu vidogo vya dunia, anaiuza dini yake na akhira yake kwa vijithamani hivyo. Dunia ambayo tumeambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, i'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu khutama wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. I'lamu, wenye kuambiwa hapa ni watu aqilun, wenye akili, watu ulul albab, watu ambao wanajielewa, ni watu ambao mutadhakirun, wakikumbushwa wanakumbuka. I'lamu wafhamu, eleweni, tambueni ya kwamba annama alhayatu dunya laibun, maisha ya dunia ni mchezo tu, walahwun, pumbao tu, wazinatun, na ni pambo tu, watafakhurun, na kujifakharisha tu, fil amwali wal aulad, katiyatu khayr walbaqiyatu salihat والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Khairun amala, mali, watoto, zina, mapambo tu hayo. Jipambe kwa watoto, jipambe kwa wake, jipambe kwa majumba, kwa vyombo, kwa kila kitu katika mataul hayati dunya. Lakini kamathali ghaithin a'jaba al-kuffar nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu khutama, kana kwamba vile alivyoajabika kafir kuchukua mbolea na au mbegu kuizamisha katika ardhi, siku ya pili ikamea, akaona kwamba labda itamea milele, haitokuja kupotea kile alichokipanda pale. A'jaba al-kuffara nabatu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu khutama, kisha inapotea inakuwa kana kwamba vile haikupandwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wadrib lahum mathala alhayati dunya kamain anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatu al-ardi faasbaha hashiman tadruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Wapigie maisha ya dunia mfano kama ni kama maji tu. Hebu yaoneni ghaith, maji yanateremka minas samaa, kamain anzalnahu minas samaa, maji yanateremka kutoka mbinguni. Fakhtalata bihi nabatu al-ardi, na inatoa kutoka katika ardhi hiyo mbolea zake au mbegu zake au mazao yake. Fakhtalata bihi nabatu al-ardi Fa asbaha hashiman tadhuruhu riyah, wakipambaukiwa yanakuwa kama majani makavu yaliyotafurwa na kutemwa, si lolote si chochote. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na Mwenyezi Mungu amekuwa juu ya kila kitu, yeye ni mwenye kuweza. Mwenyezi Mungu anasema kuwaambia waumini waliomwamini Allah, hakika ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, visiwashughulishe nyinyi mali zenu watoto wenu juu ya kusahau utaji wa Mwenyezi Mungu. Waman yaf'al dhalika faulaika humu dhalimun, wenye kuyafanya hayo basi hao ndio waliojidhulumu nafsi zao. Mtu asiache kutokumkumbuka Mwenyezi Mungu akashughulishwa ati mali yake itapotea, ati vitu vyake vitaenda, ati watoto wake wanamshughulisha na ibada, wamemweka kitako, wanamzuilia. Vyote hivi ajue ya kwamba ni mapambo tu ya dunia, visimshughulishe mtu huyo. Waman a'rada an dhikri, na yule atakaye kuja kupuuza utaji wetu, fa inna lahu ma'ishatan danka, ana maisha ya dhiki huyo. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua kesho kiyama akiwa ni kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, vipi Mola wangu leo unanipofua mimi wakati nilikuwa nikiona. Qala kadhalika atatka ayatuna, hivyo hivyo ilikujia wewe aya zetu, zilikujia wewe miujiza yetu. Fanasitaha, ukajifanya unazisahau. Wakadhalika alyawma tunsa, na sisi leo hatuna haja na wewe, tumekusahau kama ulivyotusahau sisi katika hiyo dunia yako. Subhanallah, Allah jalla fi ula anatuambia ya kwamba hii dunia si kitu, ya kwamba wewe utaishi. Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, hakika ya nafsi zote zitaonja umauti. Wa innama tuwaffawna ujurahum yawma alqiyama, na kwa hakika sisi tutakwenda kuwalipa walioyafanya huko duniani kesho kiyama. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Yule atakayeokoka sasa na adhabu ya moto akaingia katika pepo, basi huyo ndo aliyefaulu katika maisha yake yote ya hapa duniani na huko akhira. Na yule atakayekuwa hakuokoka, basi ana adhabu kali na atakuwa katika waliohasirika. Wamal hayatu dunya, na hayakuwa haya maisha ya dunia tunayozubaika nayo illa mata'ul ghurur, isipokuwa ni pumbazo lenye kuwaghururisha, wenye kuwapoteza watu wake, lau kwamba hawatakuwa makini. Mtume anasema kuambia watu wake, wallahi malfaqru akhsha alaykum walakinna akhsha alaykum an tubsata ad-dunya kama busitat ala man kana qablakum fatanaffasuha kama tanaffasuha faahlakakum Allah kama ahlakathum. Mimi ninachokiogopa katika hii dunia si kuwa nyinyi mafakiri, ninaloliogopa katika dunia yenu nyinyi ya kwamba nyinyi dunia hii itakuja kukunjuliwa kama ilivyokunjuliwa kwa waliopita kabla yenu, mkapewa nafasi mkaitumia vibaya nafasi hiyo kama walivyoitumia vibaya wao, wakaangamizwa wao. Hofu yangu msije mkaangamizwa na nyinyi. Lakini malfaqru akhsha alaikum, dunia ni kuwa tunaiacha tu hii dunia yenyewe. Awaluha anaun wa akhiruha fanaun man istufqira fihi huzinun wa man istughina fihi iftutin.
Halaluha hisabun wa haramuha iqabun au adhab. Awaluha, mwanzo wa dunia, anaun, shida tu, dhiki tu, matatizo, hakuna chochote cha raha katika dunia. Wa akhiruha, mwisho wa dunia, fanaun, ni kwamba tunatoweka tu. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila kitu katika dunia hii kitaondoka, kitakachobakia hapa ni wajhi ya Allah mwenyewe tu peke yake, peke yake dhul jalali wal ikram ndiye atakayebakia hapa, lakini mwisho wake dunia ni kutoweka. Halaluha hisabun wa halaluha hisabun, halali utakayoichuma utahisabiwa nayo. Wa haramuha iqabun au adhab, haramu utakayoichuma katika dunia hii basi kutakuwa kuna adhabu kwa Mwenyezi Mungu. Man istufqira fihi huzinun, atakayefanywa fakiri katika ulimwengu huu atahuzunika kweli kweli. Wa man istughina fihi ftutin, na atakayepewa ufahari, atakayepewa utajiri katika ulimwengu huu basi atapewa mitihani. La dara lilmar'i ba'da mautin yaskunuha illa allati kana qabla mautin yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha. An-nafsu tujza ala ad-dunya wa ma fiha wa qad alimta anna as-salamata fiha tarku ma fiha. La dara lilmar'i ba'da mautin yaskunuha, hana nyumba mtu baada ya kufa kwake atakayokwenda kuishi. Jenga mavila utakayoyajenga, jenga chochote utakachokijenga katika ulimwengu huu, nyumba 10, 7, 100, vyovyote utakavyovifanya. La dara lilmar'i ba'da mautin yaskunuha illa allati kana qabla mautin yabniha, nyumba yake mtu huyo itakuwa ni ile kabla ya mauti yake anaijenga, kwa kusali sala tano, kwa kufunga Ramadhani, kwa kutoa zakatu wa sadaqat, kwa kuwa katika amali za kheri, majlisi za kheri, imma itakuwa ni katika mantiqun, wenye kuzungumza, au mustami'un, au wenye kusikiliza. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyo anamtengenezea nyumba yake kwa matendo mazuri yake yale anayoyafanya. Man jaa bilhasanati falahu asharun amthaliha, ukifanya jema moja tu, kama unaliona dogo jema lako hilo, basi Mwenyezi Mungu anakuambia kuna 10 zaidi ya hayo tumekuandalia. Waman jaa bisayiati fala yujza alladhina amilu sayiati illa ma kanu ya'malun, kwa hakika na yule atakayekuja na baya hatakuwa na malipo mengine yoyote isipokuwa mfano wa baya lake alilokuja nalo. Ihsan, ihsan, ihsan ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman banaha bikhairin taba maskanu, yule mtu atakayejenga nyumba yake kwa vizuri, nyumba yake yani kabri. Innal qabra awwala manazili ila al-akhirah, yule mtu atakayelijenga kaburi lake vizuri ajue ya kwamba kabri hilo basi ndo kituo chake cha mwanzo kuelekea zake akhira. Akilijenga vizuri kaburi lake hilo, basi amefaulu katika maisha yake. Akilijenga vibaya kaburi lake hilo, khaba baniha. An-nafsu tujza ala dunya, nafsi hii inapumbazwa na yaliyomo katika dunia, wama fiha, na yaliyomo katika yaliyozunguka duniani huko. Waqad alimta anna salamata fiha tarku ma fiha, na wakati inatambua nafsi salama ya dunia hii ni kuachana na mambo yaliyo katika dunia hii. Salama yake ni kuacha mambo yaliyo katika hii dunia. Ndio maana masahaba walikuwa wakisema na Mtume sallallahu alaihi wasallam, la Allahumma ansur al-ansari wal muhajira fa innahu la aisha illa aishata al-akhirah. Ya Rabbi, wanusuru Watu muhajirina na ansari waliokuwa katika ardhi hii. Kwa hakika hakuna maisha bora kama maisha ya akhira. Maisha ya akhira ndiyo maisha yaliyojaza kila naim na kila kitu katika huu ulimwengu. Maisha ya akhira ndiyo kila kitu. Allahumma la taj'al ad-dunya fi qulubina bal ij'alha fi aidina. E Mola wetu, tunakuomba dunia usifanye kuwa katika mioyo yetu, bali ijalie dunia iwepo katika mikono yetu azza wa jalla. Basi Waislamu, ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote muliko mauti yatawafika tu, hata kama mtajificha katika ngome ya aina gani, lakini mauti yatawafika tu. Subhanallah, inna wazira Sulaiman dhata yawman jalisa maa Sulaiman min ihda majlasatihi Sulaiman. Waziri wa Sulaimani moja katika masiku alikuwa kakaa pembezoni ya Sulaiman katika vikao vya Sulaiman. Fadakhala rajulan min dakhili albab, akaingia mtu katika mlango ulio karibu na walipo. Falamma dakhala hadha ar-rajul kana yandhuru nadharatan liwaziri Sulaiman, akawa anamtazama mtazamo wa ajabu waziri wa Sulaiman. Falamma kamula almajlis, sasa yalipomaliza yale au kikao kile, faqala alwaziru Sulaiman li Sulaiman, waziri akamwambia Sulaiman, ya Sulaiman, man hadha alladhi yanzuruni nadharatan, mtu nani huyu anayenitazama mtazamo huu, nadharatan ajib, mtazamo wa ajabu kweli kweli. Faqala Sulaiman annahu malakul maut, yule ni malakul maut, ametumwa leo na Allah azza wa jalla. Faqala waziru Sulaiman, ma alladhi jaa bihi huna, ni jambo gani lililomleta hapa? Faqala jaa bihi qabidan, amekuja hapa kwa ajili ya kuja kuchukua roho yako tena. Subhanallah. Faqala waziru Sulaiman li Sulaiman, ya Sulaiman muri lhawa an yursilani ila ardi Hindi, uamrishe upepo unipeleke mimi katika ardhi ya Hindi, India. Faqala Sulaiman la tanfiru min qadai llah, usikimbie qadha za Mwenyezi Mungu, usizikimbie hukumu za Mwenyezi Mungu. Faqala alwazir ya Sulaiman, wallahi mastata'tu an aq'ada fi al-ardi alladhi aq'adahu al-malaku al-maut, siwezi mikukaa katika ardhi ambayo amekaa malakul maut. Muri al-hawa an yursilani hunak, hebu uamrishe upepo mimi unipeleke huko. Faamara Sulaiman al-hawa faarsalahu ila ardhi Hind. Sulaimani akauamrisha upepo, upepo ukampeleka mpaka katika ardhi ya Hindi, waziri wa Sulaiman. Falamma wasala hunaka, alipofika tu kule katika ardhi ya Hindi, wallahi fa inna malaka almauti yantadhiru min qada'i llah fa akhadha ruhuhu ila albariha. Akifika tu anampata malakul mauti yuko pale alipotua, na akaichukua roho yake moja kwa moja akaipeleka kwa Allah azza wa jal. Farajaa almalakul mauti ila waziri Sulaiman, malakul mauti akarudi kwa waziri Sulaiman, ila Sulaiman, kwa Sulaimani moja kwa moja. Faqala almalakul mauti li Sulaiman, Sulaiman akapewa habari na malakul maut, ya Sulaiman, wallahi laqad raaitu alyawma ru'yan ajiba, leo nimeona mambo ya ajabu kweli kweli. Ajabtani Allah, kwa hakika mambo ya Mwenyezi Mungu yamenipa ajabu. Faqala Sulaimani wama dhak, ni jambo gani hilo? Faqala almalaku almauti wallahi laqad amarani Allahu an akhudha ruhu waziruka fi ardi Hindi faajibtu an arahu fi dhalika alwaqti fi hadha alardi falamma alimtu anna Allaha Anna Allaha amarani an aqbida ruhihi fi ardi Hindi fata'athu falamma wasaltu hunaka wallahi ra'aytuhu yantadhiru min qada'i llah la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu ameniamrisha mimi kuja kuchukua roho ya waziri wako hapa Saba Sham. Saba na Hindi ni masafa kilomitar yanaweza akachukua zaidi ya masiku kadhaa kwa mwenye kwenda kwa gari au kwa mwenye kwenda kwa vyombo vya hewani ili kuweza kuifikia Hindi. Lakini anasema kwa wakati ule nimepata ajabu kumkuta niliyetumwa nikachukue roho yake katika hii ardhi ya Makka, hii ardhi ya Saba. Mimi nikaamua kwenda zangu mpaka Hindi. Kufika zangu Hindi, India, namkuta anasubiri kadhaa ya Mwenyezi Mungu. Ameshafika ananisubiri mimi nende nikaichukue roho yake katika wakati ule ule. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sheikh Khamis Al-Ghammawi jana Ijumaa ilikuwa tunazungumza mimi na yeye, akinipa wasia juu ya khutba za Ijumaa, na akaniaga ya kwamba anakwenda kufanya safari zake za mihadhara ya da'wa katika ardhi ya Tanga. Baada ya kutoa khutba ya Ijumaa hapa Zanzibar jana, akapanda ndege na kuondoka katika hii ardhi ili kurudi kufika zake huko Tanga. Imefika asubuhi, anachukua usafiri wake yeye pamoja na wanafunzi wake ambao waliwahi kuhudhuria hapa, kama tulikuwa tunawakumbuka wanafunzi wale. Wakaenda kwa pamoja, wakaanguka kutoka juu ya daraja mpaka chini na gari ikarepuka. Subhanallah, watu sita waliokuwemo katika ile gari, yeye pamoja na wale wanafunzi wake na wengine waliokuja siku ile hapa, wote inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wameshatangulia hivi leo saa 3 za asubuhi, wameenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wamekusudia kwenda kufikisha da'wa ya Allah, lakini kumbe wameenda kumpelekea Allah mwenyewe da'wa yake ambayo arsalahum fi hadha dunya bid'awa, amewatuma wao katika ulimwengu huu kwa ajili ya da'wa. Na yaona haya katika maisha yake aliyoishi katika huu ulimwengu, tokea kumfahamu mpaka kuaga kwake dunia, amali yake kubwa ilikuwa ni muidha na da'wa na mihadharat. Kana yuhibbu rawdan min riyadh aljanna, akipenda viwanja katika viwanja vya peponi. Wallahi nuhsinuhu khaira wala nuzakki ala anfusi ahad, tunamzania mazuri na tunamuombea mazuri Sheikh Khamis Al-Ghammawi, na kwa hakika hatuitakasi nafsi hata ya mtu mmoja, bali Mwenyezi Mungu huko alikokuwapo sasa hivi amtengenezee yeye na wanafunzi wake njia nzuri ya kufika katika riadhi ya peponi, na sisi akatukutanishe naye pamoja na kipenzi wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika viwanja vile. Fahal laka sirrun inda Allah bainaka anta wa baina Allah. Sasa je, una siri yoyote ulioitanguliza kwa Mwenyezi Mungu baina yako na baina ya Allah? Anza kukumbuka ni matendo gani ambayo umejitendea, ili Allah jalla fi ula akakuone kwa matendo yako hayo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna 'arduha as-samawati wal ardi uiddat lilmuttaqin. Leo makusudio yetu kuingia katika hizi ayat nilizozisoma katika suratu Ali Imran, tupate mafunzo fulani fulani ili tupate kuondoka nayo katika majlisi hii ya kheri siku ya leo. Na kimbilieni, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna. Kufanya sur'a katika mambo ya Mwenyezi Mungu inapendeza, yani kufanya haraka katika mambo ya Allah ni bora zaidi kuliko mambo ya dunia. Mwenyezi Mungu anasema kimbilieni kutaka msamaha wa Allah Mutapata pepo. Ile kukimbia tu kutafuta msamaha wa Allah, basi unapata pepo. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna arduha as-samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kimbilieni kutafuta msamaha wa Allah, mtaipata pepo, ukubwa wake ni mfano wa mbingu na ardhi. Pepo hiyo uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa pepo hiyo kwa wamchao Allah. Angalia, pepo hiyo haikuandaliwa isipokuwa kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama arsala risalatan ila Hiraqla adhimi Furs. Mtume aliandika barua yake katika mwaka wa 8, katika mwaka wa nitaqati da'wa ala jamhuri almuluki al-ardi fi janib almadina. Mtume alikuwa katika mwaka wa 8, kazi kubwa aliyoifanya ni kuweza kuzieneza barua kwa wafalme walio mipakani katika mji wa Madina na walio mbali ya mji wa Madina, hasa hasa na madhumuni zaidi kuwalingania wao katika da'wa, ili wao wafalme wawaite waliokuwa wafuasi wao katika njia ya Allah, kama alivyofanyiwa Thumama ibn Uthali katika ardhi yake ya Yamama. Kapelekewa da'wa na akawasilimisha watu wake wote kwa da'wa ile aliyopelekewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametuma barua kwenda kwa Hirakla. Ikimfika Hirakla, anaisoma barua ile, min Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ila adhimi Furs, ila Hirakla adhimi Furs, kutoka kwa Muhammadi sala na salamu ziwe juu yake, iende barua hii kwa mfalme Hirakla wa Furs. Aslim taslam, silimu utasalimika. Falaqad wa'ada Allahu almuttaqina aljanna arduha as-samawati wal ardi, kwa hakika Mwenyezi Mungu amewaandalia waumini wa kweli watukufu wacha Mungu pepo ambayo ukubwa wake ni mfano wa mbingu na ardhi. Aslim taslam, silimu utasalimika ewe Hirakla. Hirakla baada ya kuisoma barua imeanza min Muhammadin ila Hirakla, kutoka kwa Muhammad sallallahu kwenda kwa Hirakla. Ikamkasirisha barua ile Hirakla, akaigeuza upande wa pili akamwambia, ya Muhammad, in kana hadha huwa halul janna fa aina an-naru allati tukhbiruna kulla yawm, fa aina an-naru allati tukhbiruna kulla yawm. Subhanallah, anamwambia ikiwa hii ndo hali ya pepo, ukubwa wake ni mfano wa mbingu na ardhi, sasa uko wapi huo moto unaotupa habari zake? Uko wapi? Utakuwepo wapi? Maana pepo ukubwa wake ni mbingu na ardhi, ni dunia nzima. Sasa utakuwepo wapi moto? Nataka habari yake Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam kupokea barua ile akiisoma, akasema huyo mfalme anajifanya ana siasa. Akaandika barua kumtumia, akamwambia fa aina yati llaila idha jaa an-nahar, hivi usiku unakwenda wapi pale unapokuja mchana? Nani anaweza akauona usiku ulipoelekea ukija mchana? Akaituma barua ile kwa Hirakla. Hirakla adhimi fursa akiisoma akasema Muhammad ameshinda kwa siasa na wala simfuati. Lakini Rasulullah alikuwa akiwapa ahadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala waumini wa kweli. Sikiliza waumini wa kweli katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anawasifu vipi? Subhanallah, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar laayatin liulil albabi alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ويتفكرون في خلق السماوات ربنا ما خلقت هذا باطلا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فكنا عذاب النار. Waumini wa kweli ni wale ambao alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, wanamkumbuka Mwenyezi Mungu wanapokuwa katika visimamo, wanapokuwa katika qu'ud, wakiwa wamelala.
Qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wakiwa wamesimama, wakiwa wamekaa na wakiwa wamelala, wanamkumbuka Allah fi Allah azza wa jalla. Wayatafakkarun, kisha wanaweka fikra zao fi khalqi samawati wal ardhi, katika khalqi ya Mwenyezi Mungu ya mbingu na ardhi. Ma khalaqta hadha batila, kwa hakika Mwenyezi Mungu hakuumba haya kwa ubatili. Ma khalaqta hadha batilan subhanak fakina adhaban nar. Wakikaa wanatizama mbingu na ardhi wakisema, nani aliyoisimamisha ardhi? Nani aliyoisimamisha mbingu? Hakuna aliyeweza kuisimamisha mbingu na ardhi, zimesimama hizo bila ya nguzo yoyote. Nani anaweza kuiona amad, nguzo iliyosimamisha mbingu? Hakuna. Nani mwenye kujua hii ardhi imedhibitiwa na nini? Hakuna. Yufatiruha Allahu azza wa jalla, mwenye kuziendesha hizi zote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa waumini wa kweli hukaa wakadhani hayo, rabbana innaka man tudkhili nnara faqad akhzaita wama lidhalimina min ansar rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lilimani an aminu birabbikum faamanna rabbana waghfir lana dhunubana wakaffir anna sayiatina watawaffana ma'al abrar rabbana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasikia waumini wake wanavyomuomba. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wala tukhzina yawma alqiyama innaka la tukhlifu almi'ad. Ndio waumini wa kweli watazawadiwa pepo, ukubwa wake ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo maisha ya dunia yasikupeleke mbio, bali maisha ya akhera ndiyo yakupeleke mbio. Anasema mmoja katika ulama, i'mal liduniyaka kaannaka ta'ishu abadan wa'mal liakhiratika kaannaka tamutu ghadan, fanya matendo yako ya duniani taratibu, batian batia, huna haraka. Leo utalifanya hili, kesho utalifanya hili, kwa kuyapanga matendo yako ya duniani kama kwamba utaishi milele. Wa'mal liakhiratika kaannaka tamutu ghadan, fanya matendo yako ya akhira haraka haraka kana kwamba kesho utakufa. Usipitwe na khairi, usipitwe hata dakika moja isipokuwa khairi ile umeifanya. Usipitwe na usiku, qum al-laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattil al-qur'ana tartila. Simama usiku japo padogo tu, japo padogo tu, nusu yake, au soma Qur'ani kwa usiku. Mwenyezi Mungu anayatengeneza yale yote, siku ya Kiyama anakuja kukulipa kwayo. Sasa angalia matendo yako ya ulimwenguni unavyoyafanya. Mtume amesema katika hadithi, at-taanni min Allah wal-ajala min ash-shaytan, upole unatokamana na Allah, haraka inatokamana na shetani, lakini haraka inayotokamana na Allah inapendeza zaidi, kwa sababu hakuna mwenye kujua lini katika ulimwengu huu ataondoka. Mtume katika hadithi anasema, ya ayyuhalladhina amanu astaghfiru rabbakum fa inni atubu ila Allahi fi kulli yawmin 70 au 100 marra, enyi ambao mmeamini mtakeni msamaha Mola wenu, kwa hakika mimi ninataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa siku mara 70 au mara 100. Angalia hii harwala ya Mtume, pupa yake Rasulullah katika khairi, pupa yake Rasulullah katika kutafuta janna. Basi na sisi anatuhusia kufanya hivyo. Inna Allaha yabsutu yadahu billayli liyatuba musii'u nahara wa yabsutu yadahu binnahari liyatuba musii'un layla wallahi la yazalu yaf'al dhalika ila an taquma as-sa'a au ila an takhruja ash-shamsi min maghribiha ila mashriqiha. Subhanallah, Mwenyezi Mungu kila siku ananyosha mikono yake, anawatafuta. Aina sailun, wako wapi wenye kuniomba? Wako wapi wenye kunihitaji? Aina almuhtajun, wenye kunihitaji. Aina taibun, wako wapi wenye kutaka toba? Aina almustaghfirun, wako wapi wenye kutaka istighfar? Hakuna. Fi llaili wa fi nahari yabsutu yadahu, usiku na mchana ananyosha mikono yake. Wako wapi niwapokee na wahitaji niwakamate? Hawapo. Mwenyezi Mungu hatuacha kufanya hivyo mpaka jua litakapotoka magharibi ya ardhi kuelekea mashariki ya ardhi.
Ndipo hapa Mwenyezi Mungu atafunga tauba yake, hakuna mtu tena kurudi kwake azza wa jalla. Basi kimbia kutafuta msamaha wa Allah, utapata pepo ukubwa wake ni mfano wa mbingu na ardhi, imeandaliwa kwa wacha Mungu. Sikiliza sifa za wacha Mungu hao: alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai walkadhimina alghaidha wal'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Wacha Mungu ni wale ambao alladhina yunfiquna fi sarra, wanapotoa pakisikika pana mchango katika nyakati zao za furaha, nyumbani kwake kuna neema zote, ana uwezo wa kila kitu, ana uwezo wa kujimudu wakati huo, akatoa mali yake. Fi sarra, na furaha, wakati wa wepesi wake anatoa mali yake. Wadharra, na wakati wa dhiki, nyumbani matatizo, mke anamtukana, anamwambia usirudi isipokuwa umerudi na kitu, watoto hawana mavazi, nyumbani mlango umeharibika, hofu ya wizi, kila kitu kimemharibikia. Lakini anapomkumbuka Mwenyezi Mungu kwa sadaka katika wakati wake wa dhiki, basi anaitoa. Ndio maana yule mmoja alikuwa anasema kuwaambia wenzake, infiqu fi waqti sururikum sayadhkurukum Allah fi waqti dhururikum, toeni katika wakati wenu wa furaha, wallahi Mwenyezi Mungu atawakumbuka katika wakati wenu wa dhiki. Toeni wakati wenu wa furaha, Mungu atakukumbuka wakati wa dhiki. Wakati wa dhiki una majekejeke, matatizo, basi unatoa kwake Allah subhanahu wa ta'ala, anakurejeshia ulichokitoa. Man jaa bilhasana falahu khairun minha wa man jaa bisayyi'a fala yujza alladhina amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'malun. Jema lile unapewa bora zaidi ya lile, basi fanya jema lisikupite. Alladhina yunfiquna fi sirrai wadh-dharra, toa leo, usisubiri kesho mpaka mtu anamjia mauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia katika Qur'an, wa anfiqu mimma razaqnakum min qablu an ya'tiya ahadakumul maut wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun minas salihin walan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, toeni katika vile alivyokuruzukuni navyo Mwenyezi Mungu kabla hayajawajia nyinyi mauti. Toeni sasa hivi, toa katika mali, toa katika nafsi, chochote kile, jihad fi sabilillah. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, sisi kutuambia waumini, si kwambieni kitu kilicho bora cha kukitoa, si kukujulisheni biashara itakayokuokoeni hasa na moto wa Jahannam. Sikilize Allah anasema vipi, Suratu Saf kama sikosei, Allah anasema maneno haya: ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi watujahiduna fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Enyi ambao mmeamini, hal adullukum ala tijara, sikufunzeni biashara, tunjikum min adhabin alim, itakayokuokoeni nyinyi na adhabu iliyokuwa kali yenye kuumiza kesho kiyama. Tuminuna billahi wa rasuli, kwanza muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Watujahiduna fi sabilillah, fanyeni jihadi, nendeni biamwalikum, kwa mali zenu, wa anfusikum, au nyinyi wenyewe.
Kama huwezi kutoa, basi unaweza kusema katika kheri, ili iweze kuenea kalima ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Kufanya hivyo, kujitolea sabilillah katika nafsi yako wewe mwenyewe au katika mali yako, kile ulichoruzukiwa nacho ni bora zaidi ikiwa nyinyi mnatambua, kama mtakuwa ni watambuzi. Na wenye kuambiwa wao ni watambuzi ni wale watu wenye kufahamu, yatafakkaruna min khalqi llah, wenye kufikiria khalki za Mwenyezi Mungu, maumbile ya Mwenyezi Mungu. Hawa ndio watu wenye kuelewa. Lakini una kitu chako, una mali zako, una nafsi yako, una uwezo kufanya, una uwezo wa kutoa, hufanyi vitu hivyo viwili vyote, kwa hakika wewe basi hujaingia katika idadi ya watu wenye kujitambua na kujielewa na wenye elimu. Kwa mujibu haya biamwayo, una uwezo wa vyote viwili, huna uwezo hata kimoja wa kujitolea, basi hutoingia katika wale walioambiwa in kuntum ta'lamun, ikiwa mnafahamu. Na bila shaka wewe kama vyote viwili unavyo ukatoka, au una kimoja katika viwili hivyo ukatoa ukajitolea, kwa hakika wewe utaingia katika watu wenye idadi ya kujifahamu na wenye kujielewa. Subhanallah, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuja akaambiwa katika Qur'ani kuhusu wanafiki, fariha almukhallafuna fi maq'adihim khilafa rasulillah wakarihu an yujahidu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Wanafiq ndio wenye tabia ya kutokutoa, kutokujitolea katika jihadi ya Mwenyezi Mungu na katika sabilillah ya Mwenyezi Mungu. Wale wana njaa tu pale msikitini, hawana lolote, wakitoka nje wanafurahi. Liyadhaku qalilan waliyabku kathira jazaan bima kanu yaksibun. Kama wanacheka huko nje kwa kuwa wanasema wana njaa, walio ndani ya Allah, walio kwa Mwenyezi Mungu, waliojiegemeza, wenye kuomba kwa ajili ya Allah, wakawa wao wanawacheka. Subhanallah, watacheka kidogo tu na watakwenda kulia sana. Mtume alisema katika hadithi, wallahi law kuntum ta'lamuna kama anni a'lam labakaitum kathira wala dhahiktum qalila, ingelikuwa mnajua nyinyi mambo ambayo mimi nayatambua, mungelilia sana kuliko ni kucheka. Mtume anasema katika hadithi, law kuntum ta'lamuna bima a'lamu wallahi la dhahiktum qalila wala baktum kathira, mngecheka kidogo tu nyinyi, kama vile ingekuwa mimi saa zote hamnikuti nacheka, nalia, nahuzunika, naufikiria umma vipi utafika katika mahala pake. Hili ndilo Mtume lililokuwa likimwazisha na likimpotezea wakati katika Qur'an. Katika wakati wake wa mauti Mtume anasema vipi? Ummati, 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 analia na umma wake Mtume, sijui utakuwaje na uache sasa umma wangu. Wama malakat aymanukum, na vile walivyovimiliki kwa mkono wao wa kuume. Alladhina yunfiquna fi sarra wadharra, wenye kuingia peponi waumini wa kweli ni wale wenye kutoa kwa wakati wa furaha zao na wakati wa dhiki.